Septemba 6 mwaka 2016, siku ya Jumanne, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewatembelea waliokuwa wakazi wa nyumba za Magomeni Kota jijini Dar es Salaam kabla ya nyumba hizo kuvunjwa mwaka 2012, nia ikiwa ni kupisha ujenzi wa nyumba za kisasa ulioahidiwa kutekelezwa na Manispaa ya Kinondoni kwa kipindi cha mwaka mmoja baada ya makubaliano ya pande zote mbili, ahadi ikiwa ni Manispaa ya Kinondoni kuwalipia pango la nyumba watakazokuwa wakiishi katika kipindi cha mwaka mmoja wakati nyumba hizo za kisasa zikijengwa. Wakazi hao 644 wakaridhia kuondoka katika eneo hilo kupisha ujenzi wa nyumba hizo za kisasa, jambo ambalo halikutekelezwa hadi sasa kama walivyokubaliana. Mara baada ya taarifa hizo kumfikia Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikamlazimu kumtuma waziri wake wa ardhi na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi, na kisha yeye mwenyewe rais akafika na kuzungumza na wakazi hao, huku akiwaomba radhi kwa niaba ya serikali na kuagiza kamwe suala kama hilo la wakazi wa Magomeni Kota lisijitokeze tena eneo lolote nchini, yeye Rais Dr. Magufuli akiwa madarakani.
Nianze tu kwa kusema ndugu zangu, kwanza kwa niaba ya serikali nawapeni pole na ninawaomba radhi sana. Ni kweli nilimuita Waziri Lukuvi kwa sababu kwenye miaka ile ya 2012 tuliona zile pilika pilika za kubomolewa nyumba hapa, na mimi nilikuwa Dar es Salaam na nafikiri wakati huo nilikuwa waziri wa ujenzi. Tulisikia maneno mengi, patajengwa pale, patapendeza, patajengwa magorofa. Hawa story zote tulizisikiliza, hata mimi nilizisikiliza. Mwaka 2012 hatukuona kitu, 2013 hakuna kitu, 2014 hakuna kitu, ikaja 2015 hakuna kuta, 2016 hakuna kitu. Badala yake tukawa tunaona majani tu yanayoota. Na mimi nataka niseme kwa dhati, kwa uwazi kabisa, sifichi chochote. Nikawa ninajiuliza yale maneno mazuri yaliyokuwa yanazungumzwa na waziri wa ardhi wa wakati ule na watendaji wa wizara na kadhalika, yako wapi? Ndio siku moja nikamuita Waziri Lukuvi, nataka unieleze kwa nini nyumba pale hazijengwi? Mwisho imegeuka eneo hilo kuwa la parking, majani yamejaa hapo. Lengo ndio lilikuwa hilo. Akaja akanieleza kama alivyoeleza. Lakini ukweli ndugu zangu wa Magomeni Quarters, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, eneo hili lilitaka kuuzwa kwa mwekezaji. Palikuwa na misheni hiyo ya mchezo huo. Huo ndio ukweli. Watu wamekaa hapa, wameifanizia kazi nchi hii. Wapo watu wamezaliwa hapa, wanafika wananyang'anywa, wanaambiwa nendeni mkapange. Hata Mungu atawalani. Aingie akilini. Mtu amekaa kwenye nyumba hizo, baadaye unamwambia nyumba hizi tunazibomoa, nenda ukapange, tutakulipa hela ya kupanga, nayo hulipwi ya kupanga, wala hajali unalala wapi. Hiki hakiwezi kikavumilika. Na ndiyo maana nimeanza kwa kuwaomba radhi kwa niaba ya hao makosa yaliyofanywa na wenzetu. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Magomeni, hayatatokea tena.
Kama kulia mmelia vya kutosha, sasa hamtalia tena. Mliponichagua kama rais wenu, na mimi siku zote nimekuwa nikisema, jamani, ndugu zangu, mniombee, kwa sababu ninataka nisimamie haki ya wanyonge, na wanyonge ndio walionichagua. Na ndiyo maana nataka kusema ndugu zangu wa Magomeni Quarters, hamtalia tena. Na napenda nimshukuru sana mwanasheria mzee wetu. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote huwa nawaambia maendeleo hayana chama. Huyu mzee hapa ni wakafu, lakini aliamua kusimamia haki. Humu ndani wamo wa CCM, Chadema wamo, Kafu wamo, hata wale ambao hawana chama, lakini aliamua kusimamia haki. Mzee wewe hongera sana na Mungu atakubariki. Lakini pia alipoambiwa na Mheshimiwa Lukuvi kwamba hili swala limeshafika kwa rais, sasa anataka alimalize, limalize huko mahakamani, mzee huyu akaamua kutekeleza bila masharti yoyote. Nataka nikupongeze mzee wangu, lakini niwapongeze pia wananchi wa Magomeni Quarters kwa uvumilivu wenu. Nataka niwahakikishie leo nazungumza tarehe 6 mwezi wa 9, hamtalia tena. Na ndiyo maana katika kufanya process ya kuhakikisha kwamba hili maeneo haya ni lazima niyarudishe serikalini, tulifanya utaratibu kwa mujibu wa sheria kwamba hili eneo ni lazima kwanza lirudi serikalini. Likisharudi serikalini chini ya usimamizi wa rais, hakuna tapeli yoyote atakayecheza nalo. Na kwa sababu ya shida iliyotokea hapa, niliamua kuyachukua maeneo yote yaliyokuwa ya National Housing, ambapo ni zaidi ya nyumba zaidi ya 5,000 na kitu, yawe mikononi mwa serikali. Na yatakapokuwa mkononi mwa serikali, maana yake ni mkononi mwangu. Na ole wake mmoja jitokeze tokeze huko. Kwa hiyo